Hata hivyo acha afariki, alikuwa mjinga sana. Na naomba nikuulize, ulikuwa unataka tushirikiane kwa namna gani? Nitoe kiwango cha pesa, ukinunua nikiuza, ama tushirikiane wote tununue?
Sasa hapo bwana manager, itategemea kama una hela. Basi kama una hela fresh, kama huna pia naweza nikasimamia mimi naleta mzigo, wewe unauza. Lakini kama umesema utabahatika kupata kiwango cha pesa fulani ambacho tunaweza tukaanzia huo mzigo, basi naweza kuwa tunashirikiana wote tunauza mzigo kwa pamoja.
Mimi ningeonelea ni bora wote tungelichukua mzigo.
Vipi, una pesa?
Itanilazimu nifunge kampuni ili nipate kuitumia ile pesa kuletea huo mzigo.
Hmm? Huoni kama kuna tatizo hapo? Vipi familia ikianza kufuatilia kampuni yako itakuwaje?
Hapana, marehemu ako na kijana mmoja tu na hawezi nifanya kitu, ni mdogo sana.
Okay, ila kuwa makini sana.
MK,
Ndio bro.
kwenda nitakozea kusema hii jambo.
Jambo gani hilo bro? Hebu naomba tu uongee bila wasiwasi tu. Naomba tu uongee.
Amini yule dem tumekutana naye huko njiani. Nimetokea kumpenda ila sikuwa na jinsi.
Jiku, kwa hiyo unatakaje kaka? Unajua bado mimi sijakuelewa.
Nilikuwa naomba tu niachie maana mjaelewana vile.
Bro, hivi unajua mimi nakuheshimu sana. Kwa hilo mimi nakuachia tu bro.
Nashukuru bro kusikia hivyo. Lakini sasa tunafanyaje?
Bro, kwa hilo tu niachie, si unanijua? Mimi nitamcall kisha mtaongea naye, usijali tu kaka. Ah bro, si unanielewa tu. Cha kufanya, acha nimpigie muongea naye, si unaona? Na, ngoja nimpigie muongea naye. I say, simu yake kama ipatikani, kama kwa hofu tu.
Da. Mama alikupa namba isiyo.
Bro, hapo siwezi nikajua.
Okay bro. Kama ipatikani, mimi naomba nipeleke nikaongea na Kista.
Bro, eti muongee na Kista. Kwani mpo kwenye mahusiano? Unanishtua.
Hapana, ila sema ni kama namfeel vile. Mbaya sana.
Bro, kama utakubaliana naye kwa eti muonana naye, mimi ndo nani nikatae? Mimi nakupeleka muonana naye, hakuna tatizo bro.
Sidhani kama atakataa. Ila hata kama kikataa, nitaona jinsi ya kuongea na yeye.
Bro, fresh tu mwanangu. Mimi akukubali kwa eti muonana naye. I say, mimi nakupeleka tu. Toa hofu kwa hiyo.
Mzee, usikii siku hizi Manchester United tumekuwa wabaya mwanangu.
Vipi? Ah, wapi? Hata Chelsea siku hizi imesajili wachezaji wapya.
Wewe unaongea nini sasa hivi?
Sasa ni mbaya.
Kwanza mimi na jamaa mmoja Gyökeres, huyu jamaa amekuwa akichezea Lisbon.
Yupi? Yuko wapi?
Huyu hapa mwanangu, huyu jamaa hatari.
Kweli nilikuwa namsikia. Alafu nikuulize, si ulisema una mpenzi, simpigie simu aje muone.
Ah mwanangu, sasa si unamuelewa tu au?
Simuelewi, ndio maana nakwambia mpigie simu.
Kwa hiyo wewe shida yako kutaka kumuona.
Eh, nataka nijue shemeji.
Sawa.
Unaelewa?
Acha nimpigie simu mwanangu, tulie. Hey, da. Mwanangu, mbona simu yake haipatikani, imepotea mwanangu.
Shaacha.
Ah, uongo. Kakaangu, kwa jinsi anavyonipenda. Ah, sidhani huyu kama anaweza kaniacha ndugu yangu.
Ngoja mimi nimcall shemu wako Kista aje muone.
Atakuja kweli?
Eh, atakuja, wewe tulia.
Acha tumsubiri.
Hello babe. Eh, mambo. Uko wapi? Ah, acha nikutumie location uje hapa. Sawa.
Anakuja?
Eh, tulia, nakuja muda si mrefu.
Basi tumsubiri.
Uchungu isibonde mwanangu, kwa sababu wewe hujanunua, mimi nimenunua.
Kaka hii.
Umeanza.
Sawa basi hata kama yako tule basi. Tuna na wote. Haina noma.
Wewe mwenyewe unakumbuka zile za kwako zilikuwa mbovu tu.
Mbona kama hizi?
Si tulitupa kwenye takataka. Nadhani tulikula.
Sawa, hizi tunapeka kwa tumbo, si unajua?
Mm.
Eh.
Vipi niambie?
Sina kwa mimi sina simu mwanangu. Wewe nenda tu kwa waza demu wako. Mimi nipo hapa nakula tu.
Kaka mwenyewe. Si unajua tu ile mdada.
Ile mimi natamani hata nimpate hata moja ile. King'ang'anizi stoki hapo kabisa. Sichomoi.
Ndio hivyo. Mtu anapokea hapa.
Nani?
Hello? Naam.
Habari yako?
Safi sana mkuu, niambie.
Mimi niko poa.
Ndio.
Nilikuwa naomba kuambia kuwa leo nimebahatika kukutana na manager ambaye alikuwa manager wa kampuni ya marehemu ambaye ni baba yako.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Leo nimebahatika kukutana na yeye
Ndio.
na nimejaribu kuongea na yeye, ni kana kwamba kuna biashara fulani nataka tufanye na yeye.
Ndio.
Alafu nimesikia na maneno mengi.
Aha.
So nimeona nikwambie,
Ndio mkuu.
alafu sasa acha mimi nikamfuatilie.
Ndio.
Inaonekana na mambo mengi na japo hatumshuku, lakini
Ndio.
anaonekana na mambo mengi. Sasa ngoja mimi nikadili naye, alafu nitakupea ripoti.
Kwa nimefurahi kusikia hivyo mkuu. Wewe cha kufanya mfanyie uchunguzi upasavyo.
Sawa, nitakufanyia, bora uwe on muda wote ninapokuhitaji unapatikana.
Sawa, yani nitafurahi mkuu, yani kila kitu kiende sawa tu.
Sawa, mimi nipo hapa kwa ajili yako.
Sawa, kazi ni ya kwako sasa.
Sawa sawa, kukuwa na jioni njema
Ndio.
na tutaongea nikipata taarifa nyingine basi nitakupigia.
Sawa, nawe pia mkuu.
Sawa.
Sawa sawa.
Yeah. Bro. Nani huyo?
Huyo ni DCI bro.
Aje tena.
Alikuwa ananipa taarifa kuwa kulingana na uchunguzi anaofanya, manager anajua mengi sana kuhusu marehemu babangu Mr. Diki.
Bro. Serikali iko na mkono mrefu. Acha wamfanyie uchunguzi, ukweli utapatikana tu.
Hapo kweli kaka.
Vipi dada, za masiku?
Safi tu mdogo wangu. Vipi nyumbani wazima?
Ya, wazima. Vipi shemeji, ujambo?
Shemeji? Shemeji yupi?
Dada, eti shemeji yupi? Kwani MK?
We, dada naomba ukome. Simpendi MK hata kidogo, na yeye ajui kwanza.
Mboka, karibu.
Shem, mambo vipi?
Poa sana shemeji yangu. Sema leo umeamua kutuweka.
Nilikuwa bize kidogo lakini simefika. Okay, niambie babe.
Mimi niko poa, sema kumisi nilikuwa nimekumisi. Sasa nikaamua uje nisalimie.
Pia mimi nilikuwa nimekumiss, ila kuna mahali nataka tukimbie mara moja.
Mbona mapema? Tena ghafla. Ila sawa, naomba nikwambie kitu moja kabla hujaenda. Nipe kiss.
MK, MK, MK.
Eh, niambie kaka, mbona umeniita sana?
Wewe kaa hapo usikie.
Kuna nini?
Sikia bro. Kisa amekubali, ila amesema kuna sehemu anaenda ila akitoka atanishow.
Kwa muda huo tunaweza enda tumuone Silvia. Maana kuna kazawadi nataka nimpelekee. Ama unaonaje?
Fresh. Mimi naona tukajiandae mapema basi ndio tuende.
Basi twende, pia mimi sizienda hivyo.
Uhakika. Sema mtu hapo ndani.
Achana tu nazo. Ama tuende nazo.
Acha nikampigia Shem nisikie ako wapi nikupeleke ukamuone eti.
Okay, sawa.
Hello, baby, mambo vipi? Niko poa, nataka nikamlete dada akuone. Haya.
Huyu dada kapoteza bahati kwa MK, ila sasa nimepata nafasi mzuri ya kuwa na MK.
Karibu, mlango upo wazi. Wow, MK. I see, karibu za siku mingi.
Hey, okay, asante. Oh.
Mambo.
Poa sana.
Poa, karibu, karibu mkae.
Shem, hatuwezi kaa, maana kuna sehemu inapaswa kuima mapema.
Kweli. Alafu kuna zawadi ambayo nilikuwa nimekuletea. Nilikuwa naomba uipokee.
Zawadi? Zawadi gani?
Dada mpole, sitaiona.
Kweli utaiona. Ama ufunge macho.
Hamna baby bana.
Okay, sawa.
Haya.
Nimekuwa ni kazuri.
Hey, kazuri.
Kweli.
Pia kanapendeza.
Umekuwa sio?
Wow, umependeza.
Kweli? Okay, nashukuru.
Okay, baby. Ngoja sisi twende. Ndio. Tuanze.
Sawa, bye.
Sawa.
Shem. Haya.
MK.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Poa.
Pole kwa kuchelewa.
Hata usijali.
Kista, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuonana na wewe. Tena ningependa unipe nafasi nikwambie kitu kimenileta.
Okay, bila shaka unaweza kuongea.
Kista, tangu nilipokutana na wewe, moyo wangu ushabadilika sana. Na sijui kama mimi sijui moyo wangu kabisa, yaani nimejitoka upendo sana. Kista, yaani macho yangu yamekuwa maoga kila ninapokutazama usoni. Kumbuka kila mti mzuri mwenye matunda hupandwa na watu wengi, na kila mtu anatamani apande kwenye mti huo.
Una maana gani kusema hivyo?
Mbona sikuelewi?
Sijasema kwa ubaya, maana wewe ni mfano wa mti huo wenye matunda. Ila samahani kama nimeongea neno mbaya kwako.
Kusema nini tena jiko?
Kweli toka moyoni, nakupenda. Naomba chance yako.
Umefika?
Yeah.
Mambo vipi?
Poa sana.
Na kwani vipi? Niambie.
Mimi sina jipya. Huyu hapa ndo dadangu.
Oh, she mambo vipi? Mimi naitwa Denki.
Poa sana. Mimi naitwa Jane, mdogo wake Simba.
Okay. Nashukuru kufahamu. Baby. Others niambie.
Baby, toa mchanga nikuonyeshe.
Mbona sasa?
Toa wewe nikuonyeshe.
Kweli jiko nini?
Sister, nilipoamua kukupenda, nilijipatia nafasi ya kufikiria. Basi naomba na wewe unifikirie.
Okay, poa.
Sawa. Tunashukuru kwa ukarimu wako. Usijali.
Okay. Wilgista. Acha mimi kwa simu nikuite shemu. Just friend.
Okay, nice time.
Okay, sawa.
Sawa.
Basi naomba. Hii zawadi yako nataka nikubariki.
Sawa.